Happy New Year, Happy New Year. May we all have a vision now and then of a world where every nation.
Roho Mtakatifu anasema hivi, anasema siku ya leo ni siku ya mwanzo ya watu walioko hapa, ni siku ya mwanzo katika maisha yako. Sahau yaliyopita, sahau yaliyopita. Yalikuwa mazuri ya sahau, yalikuwa ya changamoto ya sahau, yalikuwa mabaya ya sahau. Leo hii anakuandaa kuingia katika lango ambalo adui zako walilizuia lisifunguke ili kuingia. Leo hii Bwana asema hivi, yeye aliye mtakatifu, yeye aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ambaye akisema hakuna wa kuzuia, yeye ambaye akifungua mlango hakuna kufunga, yeye ambaye akifunga hakuna kufungua, anasema hivi, anaufungua mlango aliokusudia kwenye maisha yako siku nyingi, adui zako akauzuia, adui zako akauzuia. Leo hii anasema wakati wa kukutembelea umefika. Leo hii anasema ni ratiba yake ya kukutembelea, na hilo lango litafunguka leo hii, kabla haijaisha lango hilo litafunguka na hazina zitaletwa kutoka pande zote nne za dunia, zitaingizwa kwenye hilo lango. Mambo ya kutamanika yataingia katika hilo lango, mambo yaliyotamaniwa na wanadamu, mambo yaliyotamaniwa na wafalme, mambo yaliyotamaniwa na wakuu yataingia katika lango lako, watashangaa. Ropotapa rikapata rikapata ropotapa rikapata. Ndicho anachokisema Roho wa Kristo, ndicho anachokisema Roho wa Kristo. Ufungue moyo wako kwake, uwe tayari kusikiliza kila atakachokisema. Maanake yeye ndiye anayejua hilo lango, wewe hulijui. Uliona matokeo mabaya, hukujua yanatoka wapi. Aya inasema lango lilipotakiwa kufunguliwa lilizuia na adui zako, lilizuia na ile mwovu. Hukujua cha kufanya, yeye anajua cha kufanya. Amesema analifungua na utaingia katika hatima mpya. Korabakasaka papa rikapatarasaka papa. Unaweza ukaja hapa kama unasikia kumtamkia Mungu jambo. Rapatarasaka. Lango limefunguliwa mama, lango limeenda kufunguliwa ambalo hukujua kama limefungwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lango hilo limefunguliwa mama, katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya Mungu ya kufungua lango hilo, hakuna kuzuia katika jina la Yesu. Korabakasa, pokea mafuta ya Roho Mtakatifu ya kufungua hilo lango. Natamka kwamba lango hilo kwa neno la Kristo limefunguliwa kwa jina la Yesu, wala hakuna kuzuia tena. Lango hilo limefunguliwa kwa jina la Yesu. Lilizuia hilo lango mama, ulipambana kulifungua, wala hukujua namna ya kulifungua, lakini yeye akujuae, aliyekuita na kujua ungali wako, leo ametangaza ndio ratiba, ndio siku ya kulifungua. Limefunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuingia katika lango hilo kwa ujasiri katika jina la Yesu. Lango hilo limefunguliwa Baba, katika jina la Yesu. Lango la hatima yako, hatima ya maisha yako, hatima ya utumishi, hatima ya kila kitu Mungu alichokuitia. Lango hilo limefunguliwa leo kwa nguvu ya jina la Yesu. Lango hilo limefunguliwa binti, lango hilo limefunguliwa kijana, mama, lango hilo limefunguliwa. Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu ya kuingia katika lango. Rapatarasaka, rapatarasaka, katika jina la Yesu. Kijana, lango jipya limefunguliwa la kuingia katika mambo mapya, kuingia katika hatima mpya kwa jina la Yesu Kristo.
Kwisha kwa jina la Yesu. Wakati wa kuzunguka mlima umekwisha kwa jina la Yesu. Lango limefunguka mbele yako, lango limefunguliwa mbele yako kwa jina la Yesu. Ingia kwa ujasiri, pokea nguvu, pokea nyenzo zote zinazohitajika kuingia katika lango hilo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rika patarasakapa robokoti rika patarasa, katika jina la Yesu. Lango hilo limefunguliwa mama, lango limefunguliwa kwako na kwa familia yako kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuingia katika lango. Rika patarasaka rika tarashondo rapatarasika. In the name of Jesus. Lango limefunguliwa la maisha yako, lango limefunguliwa la hatima. Hautazunguka zunguka tena mahali pamoja, hautazunguka kama aliyepotea njia. Lango liko wazi, limefunguka. Pokea kwa furaha, pokea nguvu ya kuingia katika lango hilo kwa ushindi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, pokea neema ya kuingia katika lango Mungu alilofungua mbele yako, lango la maisha mapya, lango la hatima mpya, lango la kuanza kitu kipya. Pokea lango, pokea lango, pokea lango kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuingia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu, pokea kuingia katika lango lililofunguliwa kwa ajili yako kijana, lango la maisha mapya, lango la kumtukuza Kristo, lango la kutembea katika mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Pokea lango lililo wazi, lango lililo wazi katika maisha yako, lango lililo wazi katika maisha yako, lango lililo wazi katika watoto, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Binadamu, sio kwa jitihada za kibinadamu, sio kwa silaha za kibinadamu, bali ni kwa Roho wa Bwana anakufungulia lango jipya mbele yako, ambapo utatembea na nguvu za Roho Mtakatifu, utatembea na nguvu za Bwana, na hakuna kitakachosimama mbele yako, hakuna kitakachosimama mbele yako katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuingia katika lango katika jina la Yesu. Rika patarasakapa. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu imekupendeza kumpa mama huyu lango jipya la maisha yake, lango la hatima yake. Pokea lango jipya, pokea lango lililofunguliwa. Maadui wameshindwa kwa kuwa Bwana amesimama. Uwepo wa Bwana umemaliza nguvu ya adui na lango limefunguka. Pokea neema na nguvu ya kuingia katika lango hilo, wewe na nyumba yako, katika jina la Yesu. Rikapatarasakapa rondorobokorikapatarasikitirabakotika. Ni kweli ulipambana, Bwana ajua ulivyopambana, moyo wako unajua ulivyopambana. Lakini asubuhi njema leo, neno la Mungu linasema ya kwamba sio kwa nguvu wala uwezo wa kibinadamu, ni kwa Roho wake. Na Roho wake anatembea katika nyakati, anatembea katika nyakati. Kama amekutaka uhame lango, ukibaki pale, yeye anakusubiri katika lango jipya, na ukashangaa nini kinachoendelea. Sasa kwa jina la Yesu, lango limefunguliwa la kutoka katika hatima ya zamani, kutoka katika kiwango kile cha mwanzo, ingia katika lango jipya, ingia penya hilo lango, ingia katika level mpya. Utakutana na neema zote ambazo zilikuwa zinakusubiri. Utakutana na nguvu mpya ya Roho Mtakatifu, utakutana na neema mpya, utakutana na ujasiri mpya, utakutana na utakaso mpya, utakutana na haki mpya, utakutana na kila kitu kipya cha kimungu katika lango jipya, katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu kuingia katika lango hilo. Rapatara rikapatarasakaba rikapatarasakaba. Oh, ni asubuhi njema kwako, ni asubuhi njema kwako mama, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa neema iliyofunuliwa kwako asubuhi njema leo, pokea neema ya Kristo ya kuingia katika lango jipya, lango la hatima mpya ya maisha yako, ambao utasahau ya nyuma. Mengine yalionekana kama mazuri, lakini kumbe ni takataka ukilinganisha na uzuri ulio katika lango jipya. Mengine yalionekana ni changamoto, lakini sasa katika lango jipya utamshangilia Mungu kwa mambo ya utukufu, kwa mambo ya ushindi ambayo yako katika lango jipya, yako katika kiwango kipya. Pokea nguvu ya Mungu, pokea.
Kwa jina la Yesu. Sahau ya huko nyuma, sahau tuhuma za nyuma, sahau hukumu za huko nyuma. Katika lango jipya unaingia kwa ushindi na kwa haki ya Kristo katika jina la Yesu. Rika patarapakasaka rika patarasikitika rapatarasika. Ninakushukuru Baba kwa sababu ya yote uliongea na mtumishi wako, naye amekuwa na maswali mengi sana mbele yako. Rapatarasakatarabo rikatarasekitikata ropotikitikatarasa rapatarasakatara rikapotikitirasaka rapatarasikitirio ripotorosakatarasaka rikapatarasa. Maswali yote yamepata majibu leo. Yale maswali ya kifamilia, yale maswali ya kazi, yale maswali ya utumishi, yale maswali ya ukoo wake, yale maswali ya familia alikotoka yamepata majibu leo, kwa sababu umemfungulia lango ambalo linamhamisha sasa kutoka katika kiwango kile alichokuwa anakiishi. Neema ilikuwa haitoshi ye kuishi katika kiwango hicho na kushinda. Neema ilikuwa haitoshi ye kushinda na kutatua hayo yote katika kiwango cha nyuma. Sasa umemkirimia kuingia katika kiwango kingine kwa kumfungulia lango lililokuwa limefungwa na nguvu za kimila. Rika patarasa kapapao, rika patarasa katarararo, rika patarasa katarababo, rika patarasa katarababo, rika patarasa katarababo. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea neema ya kuliona lango lililofunguliwa. Uingie kwa ujasiri kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na kila kitu kitakuwa kipya kwako, na utasahau zamani, zama zitasahaulika, kwa kuwa ni Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, Baba wa Bwana Yesu Kristo amesema haya kwa Roho wake. Karabosika patara rika patara sikata ndiri potiri katarasaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rika patarasaka, pokea neema ya kuingia katika lango hilo jipya limefunguliwa. Weka tashwishi pembeni, weka maswali yale yaliyokuzuia kupiga hatua pembeni. Liangalie hilo lango, litakuwa wazi kwako siku ya leo. Hakuna jinsi ambavyo litajificha. Pokea neema ya kuingia katika lango hilo kwa nguvu katika jina la Yesu. Rika patarasaka robo tikidikara rika patarasaka rapatarasaka rika patarasaka. In the mighty name of Jesus. Rika patarasakata robo tikitikata. Ni kweli ulitamani kupiga hatua. Kwa nini? Kila ukitaka kupiga hatua ni kana kwamba kuna nguvu inahakikisha hupigi hatua. Leo jibu limekuja. Hicho kiwango ulichokuwa unapita kilikuwa sio kiwango cha kukaa tena, kilikuwa ni kiwango cha kuhama, na lango liko mbele yako. Bwana mwenyewe amelifungua. Pokea neema ya kuliona na uingie kwa ujasiri pasipo kuhesabu gharama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rika patarasikapa rika patara. Hebu simama pale ulipo, simama pale ulipo. Hili jambo ni la Bwana, hili jambo ni la Bwana. Kama unaamini ni jambo la Bwana, simama kwa ujasiri pale ulipo. Hili ni jambo. Wale wanaojua namna ya kudaka neno Mungu aliloleta ndani yako huwa linadakwa kwa sadaka binafsi. Wengine hamjawahi kusikia mafundisho haya. Kama Mungu amekupa kitu ukakidaka na ukajua kweli ameongea na wewe, unakidaka kwa kumwambia Mungu, hii sadaka ya shilingi 100, hii sadaka ya shilingi 500, hii sadaka sijui ya shilingi ngapi, ninakamata hiki kitu ulichoongea na mimi. Unaileta kwenye kibubu cha sadaka ya shukrani ya maalum ya kushika kitu ambacho Mungu ameongea na wewe, ili kipigwe muhuri, adui asipate nafasi ya kukutafuta. Wengine hawajui kwa sababu ni mafundisho ya hapo nyuma kidogo, lakini nimesukuma kusema hivyo ili asije akapitwa mtu kwa kutokujua. Hebu inua mkono wako juu tumshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja uliyemleta asubuhi njema ya leo hapa. Ulimjua kabla hajazaliwa katika maisha haya.
Ulijua ratiba yako katika maisha yake, na umejua kuteseka kwake, umejua kuhangaika kwake, umejua na moyo wake kwako uliokuwa, umejua alivyotamani kukupendezesha na jinsi ambavyo alipata upinzani, umejua jinsi ambavyo ameonekana kama mtu aliyekataliwa na kumbe amekubaliwa na wewe. Unajua jinsi ambavyo hata katika jamii alilitukanisha jina lako la wokovu, wakisema ni wokovu gani wa namna hii. Lakini leo hii umeamua kujitukuza mwenyewe kwa kumfungulia mlango ambao kwao wote waliokuwa wanamtazama watakuwa na mawazo badala, watakuwa na mawazo tofauti. Baba, nakushukuru na kutukuza. Naliweka kusanyiko lako mikononi mwako, kusanyiko la watumishi wako Bwana. Hili neno ambalo umenena nao kwa Roho wako likasimame imara hapa duniani kama lilivyosimama imara mbinguni, katika jina la Yesu. Likalindwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Likalindwa kwa imani, kwa kuwa katika ufalme wako tunatembea kwa imani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea neno hili ambalo Bwana amesema na kutenda kwa ajili yako. Pokea kwa jina la Yesu, na kama umepokea sema ameni kubwa na kumshangilia Mungu. Haleluya.
Happy New Year.